Dada mmoja huko Zambia, nabii alimwambia mwaka unaolewa. Akamwambia nabii ni kweli? Akasema kweli. Mwaka unaolewa. Akamwambia nabii ni kweli? Ni kweli. Zambia. Nabii unamaanisha? Akamwambia dada, mwaka huu unaolewa. Usipoolewa mimi sio nabii. Dada akamwambia basi, hiyo ndo anaitamani vibaya. Nimekaukiwa, nimeiva, lakini hamna mlaji. Sasa hiyo ndo anaitamani. Unajua dada alichokifanya? Akaona huyu mwanaume anaweza akaja hana hela ya shela. Kwa hiyo cha kufanya afanyeje? Anunue shela mapema. Huyu jamaa anaweza akaja hana viatu. Cha kufanya afanyeje? Viatu. Kwa dada akakamilisha mambo yake yote ya msingi, akawa anamsubiri jamaa tu. Muda ulipoenda jamaa atokei. Dada ni mjanja, alienda kwa mchungaji akamwambia, kwa nabii, akamwambia nabii, uliniahidi kwamba mwaka huu ni mwaka wangu naolewa. Tupo Septemba sasa, mwezi wa 9. Naona mwezi wa 9. Unabii kutoka mwezi wa 4. Kwa akamwambia mwezi wa 9 mzee, sioni dalili. Akamwambia mwaka huu ni wako dada, panda mbegu. Dada akasema mimi ni nani? Shela ninalo, viatu ninavyo, mbegu tu. Haya, mbegu hii hapa. Mchungaji anakuwa na enjoy, safi, maisha yanakwenda. Ilipofika mwezi wa 12 akamwambia baba nabii, kwa muda uliobakia hata kwa muujiza huyu jamaa hawezi kuja leo leo. Akanipenda leo leo, akaenda kwetu leo leo, akalipa mahari leo leo, akafanya taratibu za vikao leo leo, na akanioa. Haiwezekani. Tuko tarehe ngapi leo? Tuko kwenye tarehe 25 kwenye Christmas. Katika hali ya kawaida mpaka aje tusalimiane, tujuane, nimpeleke kwetu, wampitishe, vikao vikaliwe. Maana yake sio mwaka huu tena, itakuwa ni nini? Ni mwakani. Sasa baba, nimeshajiandaa. Shela ninalo, viatu ninavyo, kila kitu ninacho. We unakuwa wa kwangu. Nabii, mimi nimeoa. Mama aling'ang'ana, akamwambia haiwezekani, unakuwa wa kwangu. Nabii kang'ang'aniwa, dada kamshikilia, kavaa na shela kanisani. Nabii anahubiri kama hivi. Nabii anahubiri kama hivi. Anashangaa dada anakuja anaingia na wapambe wake na shela kanisani. Ha, jamani Mungu ametenda. Nabii anacheka cheka tu, Bwana ametenda, unabii umetimia. Haleluya. Dada anafika anamwambia kuanzia leo wewe ni mume wangu. Hao ndio Wakristo tunaowataka, wenye uwezo wa kuuliza maswali. Uliniambia ni mwaka wangu. Nimetembea katika njia inayompendeza Mungu. Hamna sehemu ambayo nimekosea. Mbona hujawa mwaka wangu? Mbona hujawa mwaka wangu? Kwa sababu ningekuwa nimefanya dhambi ningesema hivi, kuna sehemu nimeteleza. Sijawahi kuteleza popote mzee. Nimekuwa mwaminifu, njia zangu nazijua. Palipohitaji kufunga nalifunga, palipohitaji kutoa sadaka nalitoa, palipohitaji ibada nalikuwepo. Wapi nimekosea? Nimemjibu mwanaume wote vibaya? Nimechagua labda nikataka tajiri? Kwa nini nimeachwa? Nikikwambia ni mwaka wako mzee, ukiona mwaka umeisha njoo nidai. Hata wewe hapa kama nishakwambia hivi, huu ni mwaka wako, niulize hapa hapa tena. Nikitoka unabii natoka na maelekezo. Fanya 1 2 3. Flora alinipa maelekezo yake siku moja alipokuja zamani kidogo. Kaambia Flora tata tata tata. Nimefurahi kwamba maelekezo hayo mpaka leo anayo. Yaani mimi nikajua ashasahau. Mpaka leo anayo, ameyatunza. Kwa hiyo naye anaangalia tu, yasipotimia atakuja kunidai hapa. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu sasa, kwa kuwa tumeona ni ngumu kuwa na watu watakatifu, tukiwakemea dhambi wanaondoka. Cha kufanya ni nini? Turahisishe injili wenye pesi. Injili yoyote unaohubiri ukapigiwa makofi, yaani watu wanashangilia, watu hawachumi mioyo yao, wanafurahia. Hiyo sio injili. Hayo ni maigizo. Injili ya kweli inahubiriwa watu wanatoa machozi. Injili ya kweli inahubiriwa mtu anajuta dhambi yako uliyofanya jana. Injili ya kweli inahubiriwa unasema hivi, kuanzia leo kile naacha. Yaani mchungaji anahubiri pale, wewe mwenyewe unajua kwa kile na kiacha kuanzia leo, kile na kiacha kuanzia leo. Anaweza akawa hajataja dhambi yako, lakini kwa namna ambavyo anafundisha automatic unasema hiki na kiacha, hiki na kiacha, hiki na kiacha. Kwa sababu gani? Ni injili ambayo inagusa moyo wako, injili ambayo inadili na mwili wako. Hiyo sio injili, hiyo ni uhamasishaji. Bwana atakuinua kwenye biashara yako, sema uhamasishaji. Bwana atakupa ndoa nzuri. Bwana atakupa watoto wazuri wenye akili. Acha uzinzi, sema injili. Acha uongo, acha wizi, injili, si ndio? Kwa kuna uhamasishaji, alafu kuna nini? Kuna injili.